Bendera ya Imamu Huseini mtaani kwetu. Huu ni mwaka wa 1441 kutokana na kalenda ya Kiislamu. Je, nini cha kufanya kuupokea mwaka mpya wa Kiislamu? Ni vyema mtu ajitathmini ametoka wapi na anakwenda wapi, kwani kuisha kwa mwaka kuna maana ya kukielekea kifo. Bila kusahau, katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu, yaani Muharram, katika historia ya Kiislamu kuna matukio yalitokea. Je, ni yapi hayo?
Al-Imamu al-Hussein aliondoka Madina pamoja na wanawe na ndugu zake akielekea Makka baada ya kukataa kumpa bai'a na kukubali kama kiongozi wa Waislamu Yazid ibn Muawiya. Imam Hussein alikufa kifo cha kishahidi, yeye pamoja na watu wa familia yake na masahaba wake siku ya 10 ya Muharram mwaka wa 61 Hijria. Baada ya kuuawa alikatwa kichwa, kichwa chake kikabebwa kikatundikwa kwenye mikuki. Kilifika kufa kichwa chake mwezi 11 wa Muharram mwaka wa 61.
Kisha, je, ni upi uelewa wa watu juu ya mjukuu huyo wa Mtume Imam Hussein alayhi salam?
Kwanza umenipa historia kama hivyo, nimejua ya huyo kiongozi Bwana Hussein huyo ambaye alifanya mapinduzi, na ukatutolea mfano kwamba mzee Mandela naye. Kwa hiyo kumbe haiendi kiimani, isipokuwa inaenda kimsimamo kutokana na wewe unavyoweza kufahamu lile jambo kulisimamia. Kwa hiyo hicho kwanza ndio kimenifungua kwanza kujua pande mbili, kwamba si kwamba upande mmoja tu unaweza kusimamia haki, hata upande wa pili unaweza kusimamia haki pale panapokuwa yule mwenyewe ameamua kuisimamia ile haki iwepo.
Mimi siwezi kuzungumza sana kuhusu Imam Hussein. Nasikia, naambiwa kwamba Imam Hussein na Hassan waliuawa Karbala, Iraq, na watu wanakwenda kufanya kuzuru kule katika makaburi hao vijana hao wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sina yakini sana kwamba Imam Hussein alifanya nini kipindi kile, kwa sababu sijasoma historia yake. Na sisi wenyewe tuwajibika tuvitafute hivi vitabu, tuvisome, tuvielewe, tujue uthubutu na uimara wa kijana Hussein.